Matikahĩtũkie maũndũ maitũ mothe nĩ marũgamire mathiĩ kwa mũthamaki handũ ha kũbuata maũndũ ma barabara cia Mau Mau, handũ ha kũbuata ũhoro wa iria na macani na kahũa. Wĩra wao nĩ kwara rũhĩ manengerwo kĩndũ gĩa gwĩka atĩa. Kahinda ici cianyu cigana atĩa itaiganagĩra. Koguo kau nĩko kaũndũ kamwe tũkũrũnga ta nyũmba tũgĩthiĩ mbere nĩ tũrĩroraga nũ tũranengera ũtongoria. Na niĩ nĩngenete mũno nĩ atongoria me haha na arĩa angĩ matarĩ haha. Na atongoria arĩa ega mamenyererwo. Muona mũtongoria mwega ta Munyoro ta Nyutu, mũkamenya kĩu nĩ kĩheo mwaheirwo nĩ Ngai o ũguo bũrĩ, mũkamamenyerera we, tondũ kuona mũtongoria mwega ũtangĩendia rũrĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Mũtongoria mwega no ta mũtumia mwega no ũheirwo nĩ Ngai. Nĩ ngwenda mũmenyerere andũ aya. Nyinyi viongozi, senator, msijali hata mkifukuzwa kwa viti. Mimi kama ningekuwa nyinyi, ile tu ningeogopa Methu senator ni kufukuzwa na watu ya Nyandarua. Hawa tu peke yako uogope watu ya Nyandarua na Mungu. Hawa wakikufukuza umeisha. Sasa hii kiti ya chama ni nini? Karungo, Nyutu, hata mkifukuzwa. But what is worrisome is that the same thing the president is doing is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno walikuwa analia ndio wanafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti, hata hawana viti, hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa. What will you do with the people? Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu. Andũ aya tũtũmagĩtua andũ gũthiĩ ta ngoro ciao irutwo. Ũyũ wĩka atĩa na andũ aya? So let people not be worried. Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo? That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima. Utapata shida kwa hii mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua.